Nikukaribishe leo, nipo katika shamba jingine la mfugaji ambaye anafuga kisasa na anafuga kwa mfumo ambao hauna gharama sana. Ni mfumo wa unyweshaji maji automatic wa chini. Natamani sana muende mkauone mfumo huo muweze kuufahamu. Kwa jina naitwa Anderson Asheli, natokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital Limited. Watu wengi wafugaji sasa hivi wanaachana na masuala ya kufuga kwa kutumia nguvu, walikuwa tufuge kisasa, ndio vitu kama hivyo. Kuna wengine wenye uwezo wa kumudu cage na kuna wengine wenye uwezo wa kumudu mifumo ya chini yenye gharama nafuu, ambao nakusaidia wewe kuachana na adha ya kuoshaosha mavyombo mara kwa mara, na inakurahisishia mambo mengi, mfano hususan chanjo na kuku kunywa maji yanayotosheleza, tofauti ambayo utawekea kwenye garoni. Kuna muda unakuta kwenye drinkers, kuna muda unakuta yameisha. Kwa hiyo twende ukauone mfumo wa kisasa ambao unakufaa wewe mfugaji mdogo, mkubwa, ambao unashindwa kumudu gharama za cage. Karibu sana. Sasa hapa tumeingia ndani kwa mfugaji wetu ambao anafuga kwa njia ya kisasa. Alikuwa anapata adha kubwa katika unyweshaji wa maji kupitia kuwajazia muda mwingi kuku maji anaisha, kuosha vyombo. Akatutafuta sisi kama Tanzania Kilimo Digital Limited kwa kupitia chaneli yetu ya Mifugo Digital. Tukamuelekeza kwamba kuna njia nyingi za kufuga kisasa. Kuna njia mojawapo ya mfumo wa cage na kuna njia nyingine ya mfumo kama huu wa kisasa wa mfumo wa nipples automatic, mfumo wa chini, mfumo wa maji. Umuhimu wake mwingine, ikifika muda wa chanjo hangaiki. Kuna system ambayo tumeiseti ya unyweshaji wa maji, kuna jaba ambalo linatosha kuweka chanjo yako. Kwa hiyo ikifika muda wa chanjo huwezi kuhangaika kama adha aliyokuwa anaipata kutumia drinker, anaweka drinker, kuna muda kuku anachafua yale maji. Kwa hiyo kupitia mfumo wetu wa kisasa unaona namna gani kuku anaweza akanywa maji kwa uhakika pasipokuwa na changamoto yoyote, kama hapo mnavyowaona anakunywa. Kwa hiyo ni mfumo mzuri wa kisasa ambao unawasaidia kuku waepukane na magonjwa. Maana yake hapo anakunywa maji na hawezi kudonoa uchafu wowote, yeye zaidi atakuwa anakunywa maji. Kwa hiyo niwakaribishe katika mfumo wa kisasa wa chini ambao unatengenezwa na Tanzania Kilimo Digital Limited ambao tunautengeneza, na huu mfumo tunautengeneza kulingana na banda lako na idadi ya kuku wako. Ndio jambo ambalo la msingi tunaweza tukakudisainia huu mfumo. Mfano kama hapa nilipo takribani nina kuku 270 na wote wanakunywa maji ya uhakika na kila kuku anajitosheleza kunywa maji. Sisi kama Tanzania Kilimo Digital Limited tuna wafugaji wa kila aina. Kwa hiyo sisi huwa tunamshauri mtu afuge kisasa. Haitegemeani kwamba uwe na fedha nyingi, hapana. Kuna njia zingine za gharama nafuu ambazo zitakusaidia kufuga na zitakusaidia uweze kupata matokeo mazuri. Sisi furaha yetu kama Tanzania Kilimo Digital Limited tunafurahi sana kuona wateja wetu na wafugaji wetu wanafuga kisasa na wanapata matokeo. Tuwakaribishe sana kwa wale ambao bado wanapata adha kubwa za kuhudumia kuku wao katika ishu ya maji, maana swala la kuosha mavyombo ni changamoto kubwa. Kwa mfano unakuta mtu mwingine mradi wake anamwachia mtu, akimuuliza ameosha vyombo, anamwambia ndio nimeosha vyombo. Unakuta vyombo vinakaa na uchafu mpaka vinapelekea magonjwa, kuku anapata magonjwa. Kwa hiyo kuna mifumo kama hii ambayo inaweza kukuepusha kuku wako wasipate magonjwa, wakanywa maji ya uhakika na ukawapa chanjo ya uhakika, tofauti ambavyo kama wengine mnaoachia watu miradi, anakuwa mtu, kuna kila binadamu anachoka, kuna muda uliomwachia mradi amechoka kulingana na nini, namna ya uendeshaji wa mradi. Kwa hiyo kuna katika miradi yetu tunawashauri watu ambao tunawahudumia kwamba tuanzishe miradi kwa kuimarisha miundombinu. Miundombinu kama hii, na miundombinu kama hii ni ya gharama nafuu sana. Hapa nilipo nipo sehemu inaitwa Ifakara. Sisi tunatembea sehemu zote Tanzania nzima na nchi nje ya nchi. Kwa hiyo tuwakaribishe sana, karibuni sana Tanzania Kilimo Digital Limited, tufuge kisasa.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter.
Na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.